Ni mzazi wa Aidan Moshi Ferdinand. Mtoto huyu nilianza kugundua akiwa na hali ya usonji akiwa na miaka 3. Actually mimi kama mzazi nilikuwa sifahamu kwamba mwanangu ana tatizo hili, lakini watu walikuwa wakimuona anakuwa yuko tofauti na watoto wa umri wao wa miaka 3. Mimi kama mzazi nilikuwa naona ni hali ya kawaida kama watoto wengine, kwa hiyo sikujua kwa kweli. Lakini pia nilikuwa nikilinganisha mtoto wangu na wale watoto ambao tulijifungua kipindi kimoja, na waona wana progress, wanaendelea vizuri, lakini mwanangu alikuwa anachelewa, alikuwa hawezi kuongea, lakini pia hata kutembea alichelewa, alitembea almost na miaka 2, kitu ambacho ni tofauti na watoto wengine. Baada ya hapo nilipata ushauri kwamba nimlete hospitali ya Kitete. Nilipomleta hapa nilikutana na wataalam wakaniambia kwamba mtoto wangu ana usonji. Kwa kweli kama mzazi sikuipokea positive. Nilikuwa naona kama kwangu nilikuwa naona kama shida. Kwa nini? Sijui nini usonji, wengine autism, sijui nini what is autism. Kwa daktari wa kipindi hicho alikuwepo hapa aliniambia niwe na attend, yani wao wakasema sasa ili kuweza kumsaidia mtoto inabidi tusaidie kwanza mzazi uelewe nini maana autism, ujue ni namna gani ya kuishi na watoto wenye autism. Kweli niliattend kama wiki 3, nilikuwa nakuja na nielezea na nielezea, basi nikaweza kumanage kukaa naye. Actually alikuwa hawezi kutambuzwa vitu. Kwa mfano kama unamuona hapa usoni ana kama alama hivi, alikuwa anaweza akapita sehemu yenye miba, anaweza moto akauona, lakini akaweza anataka kupeleka mkono. Kwa vitu vingi alikuwa hawezi kutambuza. Lakini kupitia madaktari wa hapa hospitali ya Kitete wameweza kunisaidia pakubwa sana. Nimshukuru Mungu kweli Aidan anaendelea vizuri. Na kwa namna pekee pia, kwanza shule zilikuwa kwa hapa Tabora bado mwamko wa shule kwa ajili ya watoto wa namna hiyo. Kwa nikawa napata shida kumpeleka shule, sijui nimpeleke shule gani. Lakini bahati nzuri nilipata shule ya Temi Hill ambayo kwa kipindi hicho walikuwa wanaanza nursery, waliweza kumchukua, waliweza kumkubali kuendelea naye kwa kuelezea, na yeye yule mwenye shule alikuwa na contact na madaktari, akamwambia anaweza akaendelea hiyo shule. Kwa alisoma pale akiwa chekechea miaka 3, lakini akafanya mtihani wa chekechea akafaulu, akaenda la kwanza. La kwanza kana progress vizuri. Na mimi bahati nzuri nilikuwa na mahusiano vizuri sana na walimu wa pale. Kwa hiyo akaniambia mtoto anaelewa. Alianza akiwa wa mwisho, lakini akawa anapita watoto 10, anapita watoto 20. Kwa hiyo akawa na progress. Anaendelea vizuri hesabu. Sasa hivi pale alipo table ya kwanza, table ya kwanza mpaka table ya 7 iko kichwani. Anaelewa vizuri. Kuandika, anaandika vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo akafika darasa la pili. Alipomaliza kufanya mtihani wa pili mwaka jana, wakati wanaingia darasa la 3, bahati mbaya wakasema kwamba mtoto wangu nimtoe kwa sababu haendani na wenzake. Nafikiri labda kwa ajili ya communication zile. Kwa hiyo sasa hivi niko naye nyumbani, nimempeleka shule nyingine St. Francis pale wamempokea. Kwa hiyo wamesema na watu wamwangalia kwa mwaka mmoja, kuangalia ana progress. Kikubwa nachoshukuru Mungu kwamba wataalamu waliniambia autism ina stages. Kuna yule ambaye amepigwa sana, lakini kuna wengine ambao wanaweza kutambua, wakielezewa na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo hiyo namshukuru waliweza, ndio maana wanaweza kumchukua hata shuleni. Lakini pia mimi kama mzazi na play part kubwa sana ili mwanangu aendelee kuwa vizuri. Changamoto ya kwanza ambayo inanipa shida ni kwa sababu sasa hivi ana miaka 9, akikosewa au unajua watoto wakiwa wanacheza, anaweza anacheza na mzee akawa labda amekosewa, anashindwa kuja kuexpress kwamba mama fulani amenipiga. Kwa hiyo akiudhiwa na mwenzie, ndio unaona kwenye mikono ana makovu, hasira zile anajing'ata humu. Sasa wakati mwingine labda shuleni mwalimu hajui huyu mtoto ana changamoto gani, anajua labda yuko sawa na wale wenzie, labda kwa nini hujafanya hiki, wewe huwezi kuongea, wewe kiburi, akimchapa. Kwa hiyo mtoto anaanza ile kutetemeka, anajing'ata, anapaka baadaye anasema ana shida gani? Kwa ukimwelezea mwalimu anaelewa, kwa hiyo anaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ndio anashindwa kujiexpress kwamba nimepigwa, mama amenipiga kwa sababu hivi, anakuelezea ile communication ile haiko vizuri sana. Kwa kweli mimi jamii naiomba kwamba waelewe kwamba hichi kitu ni kitu cha kawaida sana. Watoto kuzaliwa wenye changamoto kama ya Aidan ni kitu cha kawaida. Lakini pia tuchukue positive, tujue namna gani ya kuishi na watoto wa namna hiyo.
Kwa sababu watoto wenye usonji wako, they are very slow in, yani wako wanasoma taratibu. Kwa hiyo ni lazima umchukulie na umchukulie. Lazima uwe na kipato uweze kumlea huyu mtoto? Hapana, kwa sababu watoto hawa wanahitaji kuchangamana na wenzao, kula kile ambacho wenzao wanakula. Binafsi mimi sioni kwamba kuwa na kidogo ndo mtoto anaweza akaprogress. Ni vile tu utambuzi. Ana perform masomo, alikuwa ana perform hesabu, ana perform vizuri French, lakini pia na kusoma. Kwa mfano Aidani, unaweza ukamuuliza what is your name akakujibu, ukamuuliza maswali mengi akashindwa kukujibu. Lakini ukimpa kitabu ukamwambia Aidani anakisoma chote, alafu akishamaliza kukisoma akikaa anaweza akaanza kumemorize, anaanza kusoma ile labda the story of Simba na ukishika kitabu, lakini unaangalia anayozungumza akiwa hajashika kitabu ni yale ambayo yako kwenye azifu anasoma, kumbe kile kitu alivyokuwa anakisoma kina stick katika akili yake.